Kuelewa nini maana ubaya ubwela. Walikuwa wanajua tunazungumza Kizalamu, lakini ile ina maana kubwa. Unaposema ubaya ubwela, maana yake kila kitu cha Simba kime return back. Yani kimerudi kwenye ubora wake. Umeelewa eh? Na mimi nilishawaambia boss, baba akirudi nyumbani, yani akiwa amesafiri, huwa familia kidogo inayumba yumba. Lakini baba anaporudi nyumbani kila kitu kinakaa nini? Kinakaa sawa. Watu wengi hawakunielewa nilikuwa namaanisha nini, wakawa wanaona mimi napiga hadithi za kale. Yaani nilikuwa namaanisha baba anapokuwa nyumbani siku ya Jumapili chakula kinalika kizuri. Umeelewa? Kwa sababu gani? Baba anatoa bajeti inayotosheleza, hataki aibu kwa sababu yeye yuko nyumbani na anataka watoto wake wafurahi. Sasa watu hawakunielewa. Maana yangu ndio ilikuwa kama hii kwamba Mo mwenyewe amerudi kwenye kiti chake cha uwenyekiti wa bodi, amerudi sawa mazima mazima na miguu yote miwili, na mwenyewe umeshuhudia sasa hivi sajili zinazofanyika. Umeelewa? Watu wamepiga kelele, bosi ana hela, bosi ana hela, Mpanzu hawezi kuja, chuma kimeshafanya nini, kishatua na kishaingia mkataba miaka mingapi? Mitatu. Debora Fernandes umeona chuma, mabilioni ya fedha yamepotea. Kina Ateba, umeelewa, milioni 800. Ukija Musa Kamara milioni 500 na upumbavu. Umeelewa? Kina Che Malone Fondoh wamebakishwa kwa mikataba mikubwa, kina Ayub Black. Kwa hiyo timu ni bora, kina Augustine Okejepha, kina Valentino Mashaka, watoto wadogo, Jincha Zawa, umeelewa bwana? Kwa hiyo moja kwa moja unaona kabisa kwamba baba kweli yuko nyumbani na tunakula chakula kinachostahili, kwamba watoto wa kitajiri wanatakiwa wale. Umeelewa? Lakini leo wenzetu upande wa pili, kila mtu sio kama watu awali watakula, kila mtu anakula isipokuwa aina ya vyakula mnavyokula. Je, ni kile ulichokuwa unakihitaji? Simba sasa hivi tunakula chakula tunachokihitaji. Tunahitaji Mpanzu, tumeletewa. Mpaka baba anauliza sasa hivi mnahitaji kula chakula gani? Watu wanaambia tunataka kula chakula cha nani? Cha Feitoto. Umeelewa?
Feitoto.
Feitoto.
Huyu huyu.
Na ishara utaziona mechi ya kesho. Mimi nakupa ishara, utakuja kuziona, kufungulia kodi, utakuja kuziona ishara kesho.
Hebu tuzungumze.
Mchezo utakuwa mgumu, lakini kuna uhalisia kwamba lazima kesho Azam afe. Sawa. Na viashiria nakupa sisi watu wa mpira, na ndio maana tukibashiri huwa kama wachawi. Si wengine makampuni ya betting yanatuchukia. Mechi ya Azam kesho anakufa tena kuanzia goli 2. Kwa sababu gani? Angalia, iangalie APR. Si alikutana na Simba? Akafungwa goli ngapi? 2-2. Tena akapigwa na mpira mwingi. Kila hisi watu wakasema APR mbovu. Alafu APR alikuja alikutana na nani? Alikutana na Azam. Kimetokea nini kwa Azam?
Katolewa.
Katolewa Azam kwa goli 2-2. Si umeelewa? Si umeelewa? Alafu mwangalie yule APR anaenda kukutana na Piramidi. Ametolewaje? Kwa ushindani ameenda kupata sare akatolewa kwa aggregate, yani na goli la ugenini. Katoa sare ya 1-1 nyumbani kwake, ndio kule katoa sare ya bila bila ugenini. Hapa alichomoa Mayele Burundi. Kule akatoka sare ya bila bila. Kwa hiyo ina maana APR sio timu ndogo. Sema kwa sababu ilifungwa na Simba ndo watu wakai undergrade kwamba hii ni timu ndogo. Umeelewa? Sasa hiyo picha ya kwanza. Simba alikutana na Azam alikutana, angalia matokeo yao. 2-2 Simba APR 2-2. Si umeelewa? Alafu nenda kaangalie Simba mwisho alizocheza Simba na nani? Simba na Azam. Azam Simba mechi mbili za mwisho za ligi amecheza na Tabora, amecheza na, umeelewa? Amecheza na Fountain Gate, alafu akacheza na JKT Tanzania. Si umeelewa? Mechi zote tatu amefanya nini? Ameshinda 2+. Lakini Azam alikutana na JKT Tanzania, kilitokea nini? Bila bila. Si umeelewa? Simba Azam amecheza mechi ya mwisho, amecheza na timu ya bara hapa. Sawa, na Coast ameshinda goli 1-0. Simba ameenda kucheza mechi ya mwisho, amekutana na barani Afrika, imo ndani ya 20 bora ambao ni Al Ahli Tripoli. Anachezea kwa moja, 3-1. Yaani ndio utapata level ya Simba na Azam ni quite different. Ni vitu viwili tofauti. Sijui umeelewa?
Gari limewaka sasa hivi wanasema.
Umeelewa? Angalia mchezaji na wa timu gani? Timu ya ligi ya Libya. Kana nao wale watu jinsi walivyocheza nao. Hapo angalia Fuad amekutana na Gani nimekutana alafu chuma tatu, alafu ifuadi ya hawa mabili pata uzito hali wao walivyo Simba ya mchezo. Kuna mtu anaitwa Ateba, kuna mtu anaitwa Jincha Zawa, kuna mtu anaitwa Barua, umeelewa? Zile baada ya kupigwa pasi ile pap, wakati wanakimbizana, nikawa nalaumu kwa nini apeleki ampi mtu wa kushoto au wa kulia. Kumbe dogo ana akili, anajua lazima offside kwa sababu ashakataa goli letu, namalizana nao mwenyewe, kalala naye piga mashine haya dogo kweli ame ile goli kama Saido, kama unakumbuka, ilikuwa mechi moja ilikuwa nadhani na Singida Black Star alimfunga ile, anapiga kama anataka anamfuata kafinya kenda akachagua cha ndio goli alilofunga nani? Ni mchezaji mdogo akili nyingi ambaye anajua vitu kazi ambavyo kubwa, si umeelewa? Umeelewa? Na ndio maana kutana na bahati mbaya. Kwanza ina good commitment, alafu inajua kutumia nafasi, alafu inajua kutumia matumizi ya muda. Kuna muda Fadlu Davids ana defend, ana attack, anafanya nini? Ana hold, si umeelewa? Na matumizi kuna muda wanatengeneza nafasi, wanazuia nafasi mpinzani asizitumie, na vile vile wanatumia nafasi. Commitment ya moja. Kwa mimi na hivyo vitu space, time na nini, no doubt two more than two goals.
Mwogopi Feitoto huyo ambaye unamsifia kwamba bosi tayari amekwisha weka mpunga pale?
Wewe kumwona mtoto anamwagia mamake, ushakumwagia matope mamake.
Kumaanisha nini?
Sasa wewe ashindwa ajabu top scorer eh? Yaani ashindwa Maburua aweze Feitoto. Wewe mbona una hatari wewe? Wale wako hakuna Tanzania. Wa kawaida ni majina tu. Pale mchezaji wa Fentos Mendoza, Mendoza yuko very slow. Tana na Ateba, jitu ambalo lina uwezo wa kukaa na mabeki mpaka watatu na likawazuia likafanya mambo yake anayoyataka yeye. Kwa mimi sina wasiwasi kabisa juu ya mechi ya kesho. Azam mimi siwaogopi hata kidogo. Kwani mechi ya mwisho ya ligi Azam kafungwa ngapi?
Mechi ya mwisho ya ligi? 2-1.
2-1. 3-0. 2-1. Kafa chuma tatu Azam.
3-0.
3-0 mechi ya ligi.
Pelekwa Zanzibar.
Umeelewa? Zanzibar kule kwani mechi ya mwisho kafa ngapi kwenye kombe la Muungano? Fainali ya kombe la Muungano ngapi? Amekufa ngapi Azam? Sikafa 1-0. Kwa mimi sina shaka tumeanza kumfunga kule kwenye ligi tukamtia chuma tatu, kule 1-0 tukaja hapa tukamtia chuma tatu. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi na Azam. Azam ni mtoto mdogo sana kwetu.
Vipi kwa upande wa mpinzani wako, nazungumzia Young Africans ambao leo hii wapo kule Mbeya kukipiga dhidi ya Ken Gold. Watu wanasema sasa hivi nafasi kule juu ndo zinaanza kugombaniwa.
Sina shaka wewe ukiona watu wanaongoza ligi ujue Simba ana vipolo vya mechi. Umeelewa? Yaani msimu huu ukimwona mtu kakaa juu kule Simba ana vipolo. Umeelewa? Waliotangulia kukaa kule juu Simba ana vipolo. Tumecheza mechi mbili. Na mechi ya Yanga leo, kitakachowasumbua Yanga sana sana ni uchovu wa wachezaji wao na uzee wa wachezaji wao kuchoka. Umeelewa? Alafu aina ya pitch wanaokwenda kucheza. Alafu na timu wanaoenda kucheza nayo ishapoteza mechi takriban nadhani tatu au nne. Kwa hiyo leo wanaweza wakajikwamua wakapata hata sare kwa Yanga. Mechi ya leo mimi naanza na sare. Yanga anaweza akatoa sare suluhu leo.
Yanga na Ken Gold.
Nakwambia leo anaweza akatoa suluhu. Kama kushinda basi ndio ile jini limetoka alafu kiti yuko hoi, kiti kazimia na mganga naye chali.
Sio ile mnara wa
Sio ile mnara, hakuna mnara 5G, hawana uwezo huo. Hawana uwezo huo.
Ken Gold imepanda.
Nakwambiaje, sio wafanyakazi wa benki wale. Ligi ya Tanzania ngumu. Yaani wale CBE wale ukiwaleta kwenye ligi ya Tanzania wale wanashuka daraja.
Timu haijulikani na mipango gani. Wale kwanza E2FC sio football club. Ile ni inaitwa 2CB. Umeelewa? Kwa hiyo mimi sina wasiwasi kabisa na mechi ya leo. Mechi ya leo mtani anaweza akatoa sare, anaweza akaazilika leo. Kama atashinda basi ndio ile jini limetoka kiti chali, alafu mganga kazimia. Ndio leo.
Tumalize na hii kidogo ya mpira lina kimpira. Imezua sintofahamu kwenye magrupu mengi, lakini pia amehusisha kwamba kuna mtoto wake kafariki. Mashabiki wengi wa Simba mtandaoni mnakemea vile vitendo, ni vitendo vya kimwili, lakini pia havipaswi kuweza kuje.
For me mpaka sasa hivi kwanza mimi no data no right to speak. Mpaka sasa hivi I don't sure kwamba sawa Dr. Mo ameongopa. Umeelewa eh? Sina uhakika huo, lakini anayejua ni Mungu. Kwa sababu bwana wewe kama vitu kama hivi unafanya kwa ajili ya kujipatia riziki au kupata umaarufu sio vizuri. Swala la kifo sio kitu kizuri. Kama ni kweli kweli ameongopa, lakini kwa mimi mpaka sasa sina uhakika kama ameongopa. Mimi nimechukulia taarifa kama nilivyoipata kwamba amefiwa, basi mimi nimechukulia hivyo hivyo, amefanya nini? Amefiwa. Lakini mpaka sasa hivi sina uhakika mpaka yeye mwenyewe atakapotoka hadharani atakapokiri kwamba bwana kweli hapa mimi nilifanya nini? Niliteleza. Lakini mpaka sasa hivi sababu taarifa akatoa yeye amefiwa. Kwa hiyo yeye ndo anatakiwa arudi atuambie, jamani mimi nilifanya hivi kwa sababu 1 2 3, labda sijafiwa. Lakini mimi nimebakia na taarifa mpaka sasa hivi amefanya nini? Amefiwa. Lakini kama hajafiwa sio kitu kizuri. Kwanza tunaichafua brand yetu ya timu ya Simba, kwa sababu wewe tayari ni mshabiki wa Simba, wewe kama kioo. Ina maana watu wote sasa hivi wanatuangalia nini? Wanatuangalia sisi. Sisi ndo ma-influencer wa nini? Wa Simba. Kwa hiyo lolote utakalozungumza watu wanapita nalo. Umeelewa? Kwa hiyo tunaichafua brand yetu. Kwa hiyo sio kitu kizuri. Kama kweli amefanya hivyo, sio kitu kizuri na inapaswa viongozi wamchukulie hatua.
Watu wanashangaa yule mtoto ambaye anapaswa, anasema ni ambaye amefiwa ni mtoto ambaye yupo nje ya mipaka ya Tanzania, sio mtoto wake.
Hata mimi ndivyo nilivyosikia hivyo hivyo, lakini ndio hiyo, no data no right to speak. Mimi mwenyewe nimesikia hivyo hivyo kwamba yule mtoto watu wamegoogle, yule mtoto ni yuko kwenye Google, si yuko wapi na amezaliwa mapacha. Lakini mimi sasa sina uhakika. Mimi nimesikia kama ulivyosikia wewe, kwa hiyo siwezi nikaongelea kitu chochote yani au kucomment kitu chochote katika swala hili, kwa sababu yule ni mwenzetu. Kama aligafirika basi anaweza akarudi kwa mashabiki akawaeleza kwamba bwana, mimi hapa nifanya 1 2 3 kutoka na 1 2 3. Ni afadhali kama una shida uwe kama JB tu, unasema bwana, mimi nina shida. Alafu siku zote mimi nawaasaga sana wadogo zangu hao, hebu tuishi katika misingi ya mambo manne. Yaani hutoweza hata siku moja kumkwaza Mungu wala kumkwaza mtu. Kwanza kidogo kikutosha. Umeelewa? Kwanza kidogo kikutosha. Umeelewa? Tosheka na kidogo. Ukitosheka na kidogo, tafsiri yake utadhulumu, utoweza kuwa maraya, utoweza kuwa kufanya mambo ya ambaruti. Yaani utafanya vitu muibia mtu kwa sababu utatosheka na kile kidogo Mungu alichokujalia. Alafu cha pili, ishi unavyoweza sio unavyotaka. Kwa sababu roho ya binadamu imeumbwa na vitu vitatu: nafsi, moyo na roho. Umeelewa? Nafsi siku zote huwa inatamani. Si umeelewa eh? Alafu moyo kazi yake kuhifadhi vile vilivyotengenezwa na nafsi. Alafu roho ndo inaenda kutenda sasa pamoja na mwili. Sijui umeelewa? Kazi ya moyo haitendi. Moyo kazi yake ni kama chumba, yani kinahifadhi. Umeelewa? Kinahifadhi. Yani kama store. Umeelewa? Lakini nafsi yake kazi yake kutamani, haitendi na wala haihifadhi. Lakini yeye roho ndiyo inayotenda pamoja na nini? Pamoja na mwili. Sijui umeelewa? Na ndio maana mwanadamu akifa unaambiwa sababu roho. Sijui umeelewa hapo? Kwa hiyo sasa vicontrol hivi vitu vitatu hivi ndio unatakiwa uishi unavyoweza, sio ukiishi kama nako umeiruhusu nafsi ifanye. Nafsi Mungu ameiumba isifanye kazi yake kutengeneza. Kwa nafsi itahitaji kula, uwezo wa kula mlenda, kula dagaa na mlenda, kwa sababu utakaoumia ni mwili. Nafsi kukuana. Ndio matokeo mtoto wa kike anakuja kwa maraya, atahitaji chips mayai, uwezo wa kula chips mayai hana, ndio hapo atakapotongozwa. Kama ni mwanafunzi shule ataacha, atapata ujauzito. Kwa sababu ya nini? Ya kuisha. Lakini ukiishi unavyoweza, hakuna binadamu angegombana binadamu mwenzio wala kudhulumu wala tusingemuuzi Mungu. Umeelewa? Kwa matapeli. Lakini vijana wetu hao wanapenda sana kuishi.
Yaani nafsi yake ikitaka kale makangi, akitaka Nando's ya kale ice cream. Lakini mimi uwezo wangu mimi wa kula ice cream ya jelo nitakula jelo. Uwezo wangu wa kula kitumbua nitakula kitumbua. Kwa sababu si ambayo nafsi yangu moyo wangu na roho haviwezi kutenda hiyo biashara. Cha tatu, unapo usi kupenda usije ukamupenda, ndio maana anatuletea kwa nini? Kuwa bora. Tusimuuzi, tunatakiwa na sisi tufanye nini? Tumpende. Nne, ushikapo shikamana. Mtu akikushika, ukiishi katika misingi ya mambo manne haya, utakuja kumuuzi Mungu hata ukiwa katika maisha yako.
Ni kweli kuna baadhi ya mashabiki wa Simba wanazitumiaga hizi brandi mbili kuweza kuhakikisha kwamba wanapata baadhi ya michango ambayo ni kwa njia ya udanganyifu.
Yani most of them, unajua watoto wa sasa hivi, mimi ndio maana siku zote napigaga kelele. Yani mashabiki tuko wachache sana, mashabiki wa Simba tuko wachache. Wapenzi ni wengi, lakini mashabiki original wa Simba tuko wachache. Ambao kivyovyote yeye ni Simba tuko wachache. Umeelewa? Mimi shehe, kama ningetaka kutengeneza hela kupitia brand ya Simba, sasa hizi niko mbali sana. Lakini siwezi kwa sababu nafsi inanisuta. Mimi cha Simba sili. Yaani kitu ambacho kinaona kabisa hizi kinaweza kikaizuru timu yangu, huwa siwezi kukifanya. Ndio anatakiwa wawe na mioyo hiyo. Leo kuna mashabiki wa Simba wanapoa pesa, wanahama Simba, wengine wanaihujumu Simba, wanaitukana Simba, wanaichafua brand ya Simba, lakini kwa sababu wakupewa visenti tu vidogo vidogo, kwa hiyo wanataka kuitumia brand ya Simba katika kuendesha maisha yao. Ndio mashabiki wa sasa wengi, na hawa wengi hawajui, hawana nini, hawana kitu kinachoitwa, yani hawana tolerance ndani ya mioyo yao, kwa sababu unapotaka kukipenda kitu fulani lazima uwe na tolerance, yani to agree with unpleasant situation. Umeelewa? Yani ukubaliane na ile hali ambayo wewe hukuitarajia, ndio utakuwa mshabiki au wa Young Africa. Tolerance, mashabiki wengi safla huko atahama ndani, lazima unakuwa mzalendo. Mtanzania tunaletewa nyimbo ile ya Tanzania. Kuna nyimbo ndo na nchi yetu, mpaka ukiimba jua historia ya nchi yako imetawala watu, lazima utakuwa mzalendo. Lakini if you any kile mfano kama uwezo ukaenda kumwoa mwanamke ambao umjui akujui, yani mmekutana tu kurupu, ndoa yenu kudumu inakuwa ngumu sana. Mtendea kosa dogo tu, umeelewa? Lakini kama mwanamke, mfano mimi ni mwanamke ambaye nimesoma shule ya msingi, nimekuwa naye mtaani katika mazingira mamoja au kazini, tumekaa miaka 3, vitu vile undani wake, familia yake, ukoo wake, na ndio ni mambo manne. Maana ukimwona sababu utakuwa utajua madhaifu yake, utajua mazuri yake, utajua mabaya yake. Akikufa kale ya nyuma, mfano mlikuwa mnacheza kombolela, mnafanya nini, wewe utamwacha mkeo kibwegebwege, mke kipindi njoo tujifiche huku, mnajificha mchezo wa kibaba fanya nini, mke umwache, ndio sawa sawa na timu. Kwa hiyo timu ili uipende vizuri, unatakiwa uijue historia yake. Simba imeanza lini? 36 ilipitia kwa ngapi? Jina la kwanza la Simba mpaka inakuja inaitwa Simba yake kimataifa, kwenye ligi imefanya nini? Imefanya mazuri mangapi? Imefanya mabaya mangapi? Unaweza ukaja ukaiacha Simba au kama you can't. Wengi ndio hawajui historia ya Simba. Wengi wame Simba 2017 hapa 18 19 nataka kuitumia katika nini brand zao ili wapate mafao katika kutengeneza maisha yao, lakini tunatengeneza Simba yetu ili na Simba yetu. Tukitaka kutengeneza pesa kutumia Simba kumi nyingi. Angalia sasa hivi. Umeelewa bwana, natengeneza pesa kupitia nini? Kupitia Simba, lakini I can't kwa sababu wote I know na I love you Simba. Naipenda Simba kupita nini? Maelezo. Kwa mechi mimi sina wasiwasi Simba, tunaenda kufanya jambo letu Zanzibar, tunarudi na point 3, tutaenda Dodoma, kote huko tunaenda kupata tena nini? Point ngapi? Pointi 3. Mechi 4, point 12 na goli za kusaza.
Mwisho kabisa, Mchome anasema yeye huwa mnamkemea kwamba yeye ni mamluki. Huyu ambaye amefanya hiki kitendo naye akemewe kama ambaye yeye huwa mnamkemea.
Yeye tunamkemea anayechafua brand ya Simba, yule ni mamluki. Dr. Mo sio mamluki. Dr. Mo bado yuko ndani ya Simba, hajawahi kuichafua Simba. Isipokuwa hichi alichokifanya ina maana anatuharibia mashabiki wenzie kama kweli amefanya, lakini mimi mpaka sasa hivi ninaamini Dr. Mo bado amefanya, amefiwa. Mimi kama sio kweli atakuja ataniambia, mimi swaiba wangu. Lakini mpaka sasa mimi siamini hilo. Yaani swala analolifanya Dr. Mo na alilofanya Dr. Mo na alilofanya yeye Mchome ni tofauti. Yule anayechafua Simba, anaitumia Simba katika kupata maslahi especially kupitia nini? Kupitia kwa mtani wetu. Kwa hiyo yeye tofauti, asijiingize kabisa katika hili wala alimuhusu yeye. Sisi bado sawa, tunampigia kelele aache hayo masuala yake ya ajabu ajabu. Kwa sababu yeye kama mwana Simba, Simba ishaingia mpaka makundi, lakini anakuambia bado tumebahatisha. Ni Simba ameshinda goli 3, lakini anakuambia bado Ateba sio striker, umeelewa bwana, wala yule Barua amebahatisha tu sijui nini. Kwa hiyo vitu kama hivyo. Kwa hiyo bado yeye swala lake na Dr. Mo ni quite different, havifanani kabisa.
Neno lako la mwisho kwa wana Simba?
Wana tuvumiliane, na kama mwenzetu amefanya hivyo, yeye ni binadamu, basi inatakiwa tufanye nini? Inatakiwa tumsamehe, ila tukemee, asije mtu mwingine akafanya nini akarudia. Na tunapotafuta maisha, nishawaambia tuishi katika misingi minne, kidogo kikutoshe, umeelewa, tosheka na kidogo ulichojaliwa na Allah, umeelewa bwana, ushikapo shikamana, usimuuze akupendaye, afu ishi unavyoweza, sio unavyotaka. Na kikubwa tujitokeze, twende Zanzibar tukaisupport timu yetu ili tuweze kupata pointi 3 muhimu. Peace together is one.
Kumbe Kim.